Wangapi wako tayari kumsikia Bwana? Unajua, unaweza kuangalia mtoto na ukakosa ujumbe. Katika ulimwengu wa roho hakuna mtoto. Sisi wote ni roho. Ni mili inatudanganya tu kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, wewe umeelimika, wewe hujaelimika. Lakini katika ulimwengu wa roho, roho zote ziko sawa. Hakuna roho kubwa, hakuna roho ndogo. Roho zote ziko equal. Na inapokuja kumsikia Bwana, hata Mungu alitumia punda kuongea na Balaamu. So Mungu anaweza kumbuka, mtoto mdogo ni wakala mzuri sana wa Mungu. Mungu anaweza kupitisha kitu ambacho hata mimi hawezi kupitisha, akatumia kinywa cha mtoto kunyamazisha majanga katika maisha yako. So leo tunapomsikia huyu mtoto hata akikohoa, ujue ni sauti ya Bwana. Tumemwombea na Mungu ameweka kitu katika kinywa chake. So ninaomba ufungue moyo wako leo, tusiangalie umbo wake, tusiangalie umri wake. Lakini naamini leo Mungu ana jambo anataka kutusemesha. Na usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiangalie kwa dharau. Huenda hatima yako iko mikononi mwa mtoto huyu. Anapoanza kuongea kuna kitu utasikia na maisha yako yatafunguka. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Kuna neno moja tu kutoka kwake rahisi ataongea, na kwa hilo neno maisha yako yatachukua kiwango kingine. So nataka ufungue moyo wako kabla sijamleta na msaidizi wake akimbebea Biblia. Nataka uinue mikono yako mwambie Bwana, sema na mimi mchana wa leo. Sichukulii rahisi kabisa kila ambacho umekusudia kusema nami kutumia mtumishi wako. Bwana Yesu, sema nami. Hebu kila mmoja wetu ashuke kwenye moyo wake na uamini ya kwamba Mungu ana jambo kwa ajili yako. Sema na maisha yangu Bwana. Bwana, mtumie mtumishi wako. Lebo sata yagados kapala bayaba. Mwambie Baba, siku ya leo mtumie mtumishi wako kusema na hali yangu, kusema na maisha yangu. Hata kama ni kwa dakika 5 ataongea. Yehova, mtumie kusema. Riba shanda labaya. Weka neno lako katika kinywa chake Bwana. Weka neno langu katika kinywa chake. Baba, mtumie kusema na kanisa leo. Ribo shana manabadala bosa. Ninaamuru ulinzi wa Mungu juu yake. Malaika wanaolinda huduma hii wamesimama nyuma yake. Malaika wanaonilinda wamesimama nyuma yake kumlinda anaposema shauri la Bwana mchana wa leo. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Ni furaha yangu mchana wa leo kuwaleteni mtumishi wa Mungu. Haleluya, Mchungaji Joshua mtarajiwa anapokuja kuleta neno la Bwana. Haleluya, karibu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu anapokuja madhabahuni. Haleluya. Haleluya. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya Joshua mtumishi wako. Anaposimama kusema neno lako, mtumie kwa viwango visivyo vya kawaida. Baba, mafuta yako yamiminike juu yake. Mtumie kusema mambo makubwa, mambo yasiyowezekana. Asante Yesu kwa sababu tayari ulikusudia siku ya leo na umekwisha weka maneno yako ndani yake. Na tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Bwana Yesu asifiwe akina baba. Bwana Yesu asifiwe watoto wenzangu. Namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mahali hapa. Namshukuru baba mchungaji kiongozi kwa kutupa sisi watoto kusimama mahali hapa kuhubiri. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuja mbele zako tena Bwana, kisema unitumie kama chombo chako Bwana. Ujumbe wako ukae juu ya watu wako katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unasema nguvu ya utukufu wa Mungu. Nguvu ya utukufu wa Mungu. Utukufu ni nini? Utukufu ni nguvu ya Mungu inayomsaidia mtu kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Utukufu ni nguvu ya Mungu inayomsaidia mtu kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Adui wa utukufu katika maisha yako ni dhambi. Adui wa utukufu katika maisha yako ni dhambi. Tukiangalia kwenye Warumi 3 mstari wa 23, nao unasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu ametupa utukufu kutusaidia kwenye maombi. Mungu ametupa utukufu kutusaidia kupokea baraka. Mungu ametupa utukufu kutusaidia kupokea majibu. Mungu ametupa utukufu kutusaidia kuona maono. Dhambi ni silaha anayoitumia shetani kuondoa utukufu wa Mungu. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuondoa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kumuua mtu. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kumuua mtu. Dhambi ni silaha anayoitumia shetani kuleta huzuni. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuleta huzuni. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuleta magonjwa. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuvuruga nchi. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuvuruga kanisa. Dhambi ni silaha anayotumia shetani kuvuruga familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa watu walioondokewa na utukufu wa Mungu katika maisha yao. Watu walioondokewa na utukufu katika Biblia. Adam na Hawa. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hawakumtii Mungu wakapata huzuni na wakalaaniwa. Hawakumtii Mungu wakapata huzuni na kulaaniwa. Anania na Safira. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Waliiba sadaka wakafa. Walimwibia Mungu sadaka na wakafa. Haruni na Miriam. Hesabu 12 mstari wa 10. Walimsengenya mtumishi wa Mungu Miriam akapata ukoma. Wote hawa walipofanya dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka. Wote hawa walipofanya dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka. Wote hawa walipofanya dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka. Wakakosa majibu, wakakosa baraka, wakakosa maono, wakakosa uhusiano na Mungu. Wakakosa baraka kutoka kwa Mungu, wakakosa majibu kutoka kwa Mungu, wakakosa maono kutoka kwa Mungu, na wakakosa uhusiano na Mungu. Kanisa la Redeemers, utunze utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kanisa la Redeemers, tunza utukufu katika maisha yako. Kwa sababu dhambi ndiyo silaha ya kuondoa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Maana dhambi ndiyo silaha ya kuondoa utukufu katika maisha yako. Kanisa la Redeemers, utunzeni utukufu vizazi hadi vizazi. Kanisa la Redeemers, tunzeni utukufu vizazi kwa vizazi. Tusifanye dhambi katika maisha yetu, maana utukufu wa Mungu utaondoka juu yetu. Kanisa, naomba tusimame. Tuimbe wimbo mmoja ambao unamshukuru Mungu, unaomshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake na kwa sababu amenipa nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Amen.
Asante
Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Tunakupenda.
Amen.
Tunakupenda.
Amen.
Oh,
Tunakupenda.
amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Oh,
Asante Yesu. Amen.
Hili naomba mnifuatishe. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu.
nipe neema ya kuishi katika utakatifu. Sasa mwambie Bwana akupe neema kuishi katika utakatifu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana. Ninakuja mbele zako tena Bwana nikiomba Bwana, naomba nguvu zako na uwepo zikawe nasi Bwana. Bwana, naomba nikaishi katika maisha ya utukufu Bwana, utakatifu Bwana, utukufu, utakatifu kawe juu yangu Bwana, utakatifu kawe juu yangu Bwana, utakatifu kawe juu yangu Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila dhambi naikataa dhambi kwa damu ya Yesu inayoondoa utakatifu katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninafuta kila dhambi nilizofanya Bwana katika jina la Yesu. Naizuia dhambi isiyo kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu wako Bwana ukawe nami Bwana katika jina la Yesu. Bwana, naomba nikawe katika utakatifu katika jina la Yesu. Bwana, utakatifu ukawe juu yangu katika jina la Yesu. Popote ninapokanyaga Bwana, naomba utakatifu ukawe juu yangu Bwana. Nikawe na utakatifu katika maisha yangu Bwana katika jina la Yesu. Nikawe na utakatifu, utakatifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba utakatifu juu yangu Bwana katika jina la Yesu. Utakatifu ukawe juu yangu Bwana katika jina la Yesu. Bwana, naomba utakatifu ukawe juu yangu Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Utakatifu ukawe juu yangu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba nikawe na utakatifu juu yangu katika jina la Yesu. Tumemwomba kwa mimi Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.
Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya. Haleluya. Wow. Nasikia Mungu anaongea, huyu mtoto anahitaji kuombea watu fulani hapa ndani. Na umekuwa ukiishi maisha ambayo hata we mwenyewe unajua hayamridhishi Mungu. Maisha ambayo unajua yatahatarisha utukufu wa Mungu katika maisha yako. Nipenda kukupa nafasi uje katika madhabahu haya mchana wa leo, wala usione haya. Tumeambiwa kitu ambacho dhambi inaweza kufanya katika maisha yetu. Naomba uchukue ujasiri asubuhi ya mchana wa leo uje hapa katika madhabahu. Na naamini siku ya leo itafungua chapter mpya katika maisha yako. Ningependa kutengeneza na Bwana siku ya leo bila kuogopa lolote. Anasema afichaye dhambi ataangamia. So unasikia kabisa moyoni Mungu ameongea na kitu na moyo wako kupitia sauti ya mtoto huyu. Nataka uje hapa mbele. Bwana anataka kufanya kitu katika maisha yako. Chukua hatua mara moja. Njoo hapa mbele usimame. Whether umeokoka kwa muda gani, njoo hapa, Bwana anakuhitaji. Ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Karibu, karibu, karibu. Wala usimwangalie mtu mwingine. Njoo, chukua hatua haraka. Mungu anakuita katika madhabahu yake mchana wa leo. Asante, Mungu abariki. Njoo. Asante. Njoo. Usichelewe wala usione haya. Njoo, Bwana Yesu anakuita. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoo, njoo, unataka kutengeneza na Bwana. Njoo. Utaumia sana moyoni baada ya nafasi hii kupita. Njoo, Bwana anakuita. Mungu anakuita mchana wa leo. Karibu, karibu, karibu bila haya yote. Mungu anakuita mchana wa leo. Njoo utengeneze na Bwana. Mungu anataka kulinda utukufu wa maisha yako. Oh, haleluya. Bwana anakuita leo. Haleluya. Haleluya. Mungu anamhudumia baba yangu hapa. Asante. Mungu asante. Ndiyo, Bwana anakuita. Mungu anaenda kuondoa aibu katika maisha yako. Hii ni sauti ya Bwana siku ya leo.
Njoo, Bwana nakuita. Mashata ya baba. Popote ulipo Bwana nakuita. Hata kama wewe ni mkongwe ndani ya nyumba hii, Bwana nakuita, njoo utengeneze naye. Kosandalabalaba. Njoo, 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 njoo. Njoo, usivuruge mpango wa Mungu katika maisha yako. Njoo, Bwana nakuita. Oh, haleluya. Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kila mmoja wetu. My goodness. Kuna sehemu ambayo Mungu ameongea na wewe. Kila mmoja wetu ndani ya nyumba hii. Tulie ya kwamba tusipoteze uwepo na utukufu wake katika maisha yetu. Inua sauti yako, mwambie Bwana. Oh Jesus. Afichaye dhambi, maandiko anasema dhambi itakuangamiza. Inua sauti yako. Mwambie Baba, niko mbele zako, ninaitika kwa sauti yako. Ninaamini Mungu ameongea na sisi muda mfupi, lakini ameongea vitu vikubwa. Inua sauti yako, mwambie Baba ni rehemu. Baba nisamehe mchana wa leo. Baba nisamehe. Mashatura bala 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 bala. Omba rehema za Bwana. Mlio hapa madhabahuni, omba rehema za Bwana. Ninaamini wengi mko hapa nyuma hamjaja, lakini mnajua mioyo yenu. Mungu anachunguza mioyo, anajua viuno vyetu, anajua mawazo yetu. Kutoka mbali Bwana anakujua. Omba Bwana mchana wa leo ya kwamba Baba, naomba nafasi nyingine. Usiniondolee utukufu wako katika maisha yangu leo. Mwambie Bwana, kabla sijatoa nafasi ya mtumishi wa Mungu Joshua kutuombea, mwambie Baba, ninaomba mchana wa leo, mayakatora baba baba baba, usiondoe utukufu wako katika maisha yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, usiondoe utukufu wako, usiondoe kabisa utukufu wako katika maisha yangu siku ya leo. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaomba wote tulio mbele, hata wale ambao pia wanaenda kuokoka leo, nataka mrudie haya maombi nyuma yangu na kisha nitamwachilia mtumishi wa Mungu Joshua kuwaombea. Sema nami, Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako na nimeitika. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa damu yako leo, unitakase, na siku ya leo unirejeshe utukufu wangu ulioibwa kwa sababu ya dhambi. Popote nilipopotoka, niko tayari kutengeneza. Katika madhabahu haya Bwana Yesu natengeneza. Ninaomba unirehemu tena na urejeshe kila kitu nilichokipoteza kwa sababu ya dhambi. Asante Yesu kwa kunitumia neno lako, kwa kusema na maisha yangu. Na leo ninanyenyekea katika madhabahu yako. Ninakubali Yesu na ninaomba unisamehe. Katika madhabahu haya nirejeshe kila kitu nilichonyang'anywa na dhambi. Asante Yesu kwa kunisamehe na kurejesha utukufu wangu katika jina la Yesu. Amen. Joshua, ombe watu.
Baba wa mbinguni, najua watu wako wamefanya dhambi. Naomba msamaha kwa ajili yao. Bwana, naomba wasamehe kama imefanya dhambi yoyote Bwana ambayo imekukera. Bwana, naomba wasamehe. Waoshe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Narejesha utukufu kwenye mwili wako. Narejesha utukufu kwenye maisha yako. Narejesha utukufu katika jina la Yesu. Narejesha utukufu katika maisha yako kwa damu ya Yesu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu katika jina la Yesu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu. Narejesha utukufu katika jina la Yesu. Bwana, kama wamefanya dhambi, naomba kwa niaba yangu wasamehe. Utukufu wako ukarudie Bwana. Najua wamelifanya makosa, lakini Bwana naomba utukufu wako ukashuke juu ya maisha yao.
Kwa damu ya Yesu Kristo, na watakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Joshua, tumshangilie Yesu kwa ajili yake. Wow. Sasa mko